Mafunzo haya yalianza rasmi kwa kufunguliwa na Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Mlele siku ya tarehe 31 mwezi wa 7 2024 katika wilaya ya Mlele, na tunategemea kufungwa leo rasmi katika mahafali haya katika wilaya ya Mpanda ambayo yatahitimishwa kwa hafla hii au semina hii kubwa ya walimu pamoja na shekhe wetu wa mkoa kwa siku ya leo. Ndugu mgeni rasmi, kwa mkoa wa Katavi tulikuwa na jumla ya vituo 17 kwa mchanganuo ufuatao. Tanganyika ilikuwa na jumla ya vituo 7 na kati ya hivi vituo vitano tumefanikiwa kupata washiriki 55. Kati ya hawa 55 washiriki 9 tu ndio ambao wamefanikiwa kulipia gharama za mafunzo na kustahili kupewa vyeti, na vituo vitatu havikufanikiwa kuvifikia kutokana na mwitikio mdogo wa washiriki wa mafunzo haya. Wilaya ya Mlele ilikuwa na jumla ya vituo vitatu na kati ya hivi tumefanikiwa kuvifikia vituo viwili na kupata washiriki 28. Kati ya hawa washiriki 13 ndio waliofanikiwa kulipia gharama za mafunzo na kustahili kupewa vyeti, na kituo kimoja cha wilaya ya Mlele hakikufanikiwa kufikiwa kutokana na mwitikio mdogo wa mafunzo haya. Ndugu mgeni rasmi, kwa wilaya ya Mpanda ilikuwa na jumla vituo 8. Kati ya hivyo vituo tumefanikiwa kufikia vituo vitano na kupata washiriki 51, na kati ya hao washiriki 8 tu ndio wanaostahili kupewa vyeti, na vituo vitatu hawakufanikiwa kuvifikia kutokana na mwitikio mdogo wa mafunzo.
Twende tukayafanyie kazi yale ambayo tuliojifunza katika kipindi cha mafunzo, kwa sababu cheti hicho utakipata kina thamani kweli, lakini ni karatasi. Kwa hivyo tujitahidi sana tuhakikishe tunaenda kuyafanyia kazi. Kiongozi, ukiyafanyia kazi yale uliyojifunza, na nimepewa taarifa kwamba mkufunzi wetu ni mahiri sana. Yeye huyu fani yake ni mwalimu, ni mwalimu, na nimeelezwa kwamba ni mahiri sana, anafundisha vizuri sana, yani hata uwe vipi lazima uelewe. Kule makao makuu kwenyewe wamemkubali kwamba huyu kweli, kwa sababu zile clip aliona alivyokuwa anafundisha. Mimi niliona ile ya Mpimbwe kule maji moto, kulikuwa na ubao kabisa, niliiona ile mwanzo mpaka mwisho namna alivyokuwa anafundisha, nikasema alhamdulillahi rabbil alamin, tushindwe tu sisi wenyewe. Kwa hiyo tushukuru sana kwa hivyo, lakini tukayafanyie kazi yale ambayo tuliyojifunza, tusikae nayo, tukayafanyie kazi yale ambayo tuliyojifunza, na mabadiliko yataonekana kwa haraka insha Allah. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Bwana Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Bwana ndiyo muasisi wa hii BAKWATA Online Academy. Baada ya kuja na kauli mbiu yake ya jitambue, badilika, acha mazoea, akaona kwamba mtu hawezi kufikia hatua ya kujitambua, hatua ya kubadilika na hatua ya kuacha mazoea kama hatapata elimu. La kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Mufti amekuja na BAKWATA Online Academy ili kukidhi tashi la serikali yetu ya Tanzania kwamba viongozi wa dini, taasisi za dini ni lazima ziwasomeshe watu wao. La tatu, Mheshimiwa Mufti amekuja na BAKWATA Online Academy ili ikifikia hatua ya kuwajibisha, mtu asiseme hajui. Mtu asiseme hajui. Hapo jirani zetu Rwanda, kiongozi wa dini yoyote, awe ni imamu, awe ni muadhini, awe ni nani, haruhusiwi kuwa kiongozi wa dini mpaka awe na cheti na akafanyiwe interview na serikali. Sisi serikali yetu imetuonea huruma, imetupa muda kwamba viongozi wa dini someni. Ndio Mheshimiwa Mufti akabuni kitu hiki cha BAKWATA Online Academy ili pia kumrahisishia huyo msomaji asome mahala popote atakapokuwepo.